Wa Swirwatwa Online TV. Tulikuwa naye Sheikh Ramadhani kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Amekuja hapa kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona mwalimu kila katika majambo ya kumcha ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuona mwalimu.
Mtume wetu huyu amezaliwa katika huu mwezi mfungo 6. Kwa hiyo haya majambo bara na visiwani yanafanyika. Kwa hiyo wapenzi wa mtume tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja huku kwa lengo hili tuweze kumswalia mtume.
Labda watu wanazungumza wengi sana kwamba maulidi ni bida. Leo Sheikh Ramadhani nilikuwa bado sijakuuliza hili swali, nikasema leo nitamuuliza huku huku ambako amesafiria mtume.
Swala hili kwa kweli tayari mtu akifuatilia katika Swirwatwa Online TV mashehe wengi wamelizungumza kwamba katika hadhara kama hizi yanofanyika yote ni mazuri. Kuna kusoma Qur'ani, kuna kumswalia mtume, kuna mawaidha. Sasa ukisema bida, bida ni kitu kipi? Maana yote ni mazuri. Sasa mtu anasema bida, bida ni uzushi. Sasa kusema tumezusha maana yake kusoma Qur'ani ni kuzusha. Kwa hiyo mimi niseme tu wale ambao wanasema maulidi bida wawe na hoja za msingi, kwa sababu sisi Waislamu tunakaa tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamswalia mtume. Kwa hiyo katika hapo mimi sijaona bida, kwa hiyo yote ni mazuri tu.
Mwalimu, hebu nipe siri kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, yote ni kumswalia Mtume Muhammad, mapenzi yako kwa Mtume Muhammad.
Ni kweli, kwa sababu hawa ndugu zangu wa Swirwatal Janna wamekuja huku kwa ndugu zao wa Muumini Muqaddima, na mimi rafiki zangu wameniambia basi tuje kuja kumswalia mtume, ingawa kuna mambo mengine mengi ambayo yapo Dar es Salaam, kuna ndugu zangu huku, kuna mambo ya biashara, lakini hili jambo la kumswalia mtume ni namba moja. Kwa hiyo mengine yote yanafuata, lakini tumekuja huku kwa sababu ya Rasulillah. Huyu ni mtukufu wa daraja. Tunasema kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika kipindi hichi. Kwa hiyo sisi lazima tufanye jambo hili kuja kumswalia mtume. Fadhila ni kubwa sana. Ukimswalia mtume mara moja unapata thawabu 10, unapata mema 10, daraja 10. Kwa hiyo kwa nini huku tunamswalia mara nyingi, mara 1000? Kwa hiyo tunapata thawabu nyingi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumekuja huku, faida ni kubwa sana tunategemea.
Nikushukuru mwalimu.
Asante.